Andika Bwana nikarabati upya au Bwana nitengeneze upya. Huu ni mfungo wa unaitwa nyumbani kwa mfinyanzi. Huu ni mfungo wa kufinyangwa na kutengenezwa na Bwana. Kwa tunapoendelea na huu mfungo Jumapili hii, tunakuwa tunakumbushana habari za mambo ambayo yatatubeba katikati ya maombi yetu na mfungo wetu, ili mfungo uweze kukufaidia na uweze kuwa na maana na ulete matokeo kwenye maisha yako. Kwa siku ya leo tutakwenda kumwambia Bwana atukarabati tena. Haleluya. Nataka nikwambie katika ulimwengu wa roho sisi tunahesabika kama vyombo vya Bwana. Amen. Katika ulimwengu wa roho sisi tunahesabika kama vyombo vya Bwana. Na kama vyombo vya Bwana kuna muda vinachoka, kuna muda vinakuwa kuukuu, vinahitaji matengenezo. Amen. Kuna mafundi hapa, unaweza ukaona kifaa chako unachotumia kufanyia kazi kuna muda kinaharibika, unahitaji kurekebisha. Kuna mashine nyingine zinachoka, zinahitaji kuwekewa oil na grease ili zifanye kazi smooth na kazi ambayo inakuwa ni nzuri. So unaweza ukaona kutembea umbali mrefu pasipo kutengenezwa, mtu wa Mungu, utaharibu. Na kwa nini watu wengi wameharibu na wamekosa kupata matokeo mazuri kwenye maisha yao? Ni kwa sababu walikwepa eneo linaloitwa matengenezo. Sema matengenezo.
Matengenezo.
Mtu kununua chombo cha usafiri ni hatua ya kwanza, lakini lazima utaenda garage kufanya service. Kila baada ya kutembea kilomita fulani, wanaenda wanamwaga oili, wanaangalia matairi yako kuukuu yamechoka, anaweka mengine. Yale yanaitwa matengenezo. Haleluya. Wokovu wetu pia kuna kitu kinaitwa kutengenezwa tena kadri tunavyoendelea kutembea umbali mrefu. Kuna muda watu wanachoka njiani, mafuta yameisha, hawezi kuendelea tena. Nishakutana na watu wamechoka, anasema mimi wokovu nimechoka. Nikagundua huyu alikwepa garage ya kiroho. Bwana asifiwe sana. So ukikwepa kutengenezwa ni lazima utachoka, ni lazima utaishia njiani. Na kuombea kupitia ibada ya leo ya matengenezo tunapata nguvu mpya katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna kipindi utakuta hata chombo cha usafiri hakiwezi kupandisha mlima kilichokuwa kinapandisha mlima mwaka uliopita, saa hizi inataka kukwama mlimani, inataka kuanza kurudi nyuma. Wanaenda wanaweka matengenezo kuongeza power, baadaye inaanza kupanda mlima tena kwa urahisi. Ndivyo ilivyo kwenye maisha. Kuna milima mingi sana tutakayokutana nayo kila siku. Kama haujatengenezwa mtu wa Mungu, utashindwa kupanda. Kama hujatengenezwa vizuri, maagizo mengine yanayotolewa nyumbani mwa Bwana, unaambiwa tufunge siku 40, utaona ni mlima mkubwa kwa sababu haujatengenezwa, uko dhaifu. Na kuombea kupitia ibada hii, udhaifu unakomeshwa ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Huu mlima wa maombi ni mlima wa matengenezo, wa kukarabatiwa na Bwana. Haleluya. Sijui kama kuna mtu anatamani kupata matengenezo leo. Amen. Yeremia 18 ule mstari wa 3. Yeremia 18 mstari wa 3 ndio mstari ambao umebeba mfungo wetu wa siku 40. Ukianzia mstari wa kwanza hapo mpaka wa 16 unaeleza kwa upana habari za mfinyanzi. 18:3 Yeremia anasema, basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Anaendelea anasema, akifanyiza tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Alikuwa anafinyanga chombo anakiweka kwa namna nyingine anayoona yeye inafaa. Haleluya. Ni lazima Mungu akutengeneze, akukarabati uwe kwa namna ambayo anaona yeye anafaa. Kuna namna wewe upo, inawezekana kuna wengine mpaka wanajichukia, anasema ila mimi nilivyo, yeye mwenyewe anakereka kupitia alivyo. So ni lazima tuende kukarabatiwa na Bwana tena, atufanye vile yeye anaona tunafaa. Amen. Kuna namna Mungu anataka uwe vile anaona yeye unafaa, ni lazima akuingize kwenye chumba chake cha matengenezo. Leo kubali kuingia operation katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu utakuta anaumwa amezidiwa, wanamwambia huu ugonjwa wako ndugu yangu lazima uende upasuliwe, uende operation. Lakini una saini. Kuna watu wanakataa, anasema niko tayari kufa. Mimi mambo ya kwenda kuchana chana utumbo, kupasuliwa miguu nini, basi kama sitapona basi. Nisikilize, ukikopa operation kuna kansa inatokea. Sababu kuna magonjwa mengine ukiona wanataka kupasua, lazima kitu kilichooza ndani kitolewe nje ili ule uzima uendelee kama kawaida. Ukikosa kuingia chumba cha kupasuliwa, lile likasa litaoza ndani. Ndipo unaona wokovu wa watu wengi una kansa kubwa, kansa mbaya.
Haleluya. Na watu wengine wanaacha wokovu, wanakuwa mbaya kuliko hata mwenyewe, kuliko hata alivyokuwa mwanzo. Hali yake inakuwa mbaya kwa sababu kansa imeshaoza ndani. Tukutana na mtu anajua Biblia mwanzo mwisho, lakini ana maisha mabaya. Ukimwambia kuhusu wokovu anacheka tu, kwa sababu anaona alishaishi huo wokovu na ulimshinda. Anaona kila mtu hawezi kusimama, hamna mtu anaweza kumpendeza Mungu tena. Ni kansa imeoza ndani. Alikataa kuingia chumba cha matengenezo, apasuliwe, atolewe ili uovu. Umeibuka, umezaa kitu cha ajabu ndani, limekuwa jitu la kutisha. Utakuta mtu anasimama anabishana barabarani kuhusu mambo ya Mungu, anaambia utanieleza nini wewe? Mimi nimeokoka miaka 80, wewe 2000 utaniambia nini mimi? Kile utachomwambia anajua. Pamoja na kujua kote, lakini ndani kwa sababu ameoza, haviwezi kumsaidia vile vitu ambavyo amejaa ndani. Kwa sababu gani? Alikataa kupitia chumba cha matengenezo. Leo tunaingizwa kwenye operation katika jina la Yesu.
Amen.
Kubali Bwana tu akupasue. Na mara nyingi ukiwa operation wanalazwa wengine usingizi. Kuna wakati unapasuliwa, kubali tu kulala usingizi, usijitambue. Kubali tu Bwana mwenye akufanye vile anataka. Wakati analeta uumbaji kumleta mwanadamu, alimlaza Adamu usingizi. Akatoa ubavu mmoja akamleta. Baada angekuwa macho, Adamu angeweza kukataa, usitoe mbavu yangu. Acha, sitaki utoe, usitoe kushoto, toa ya kulia. Angeweza kumpangia Mungu. Inakuchukua kuwa nje ya ufahamu wako ili umuone Bwana. Haleluya. Ni lazima akili yako uruhusu inyamaze ili Bwana akutengeneze. Haleluya. Kuna wakati lazima uruhusu matakwa yako yakae nyuma, matakwa ya Mungu yatangulie mbele ili akutengeneze. Haleluya. Kule kuwa vile wewe unataka ndio kunamzuia Mungu kuchukua hatua kwenye maisha yetu. Kama kile chombo kinachofinyangwa sawa na Yeremia 18:3 kinasema mimi sitaki, usiniwekee sikio huku, usiniwekee raundi huku, nataka niwe hivi. Hakiwezi kufanyika vile mfinyanzi anataka. Inachukua chombo kilichotulia, kikikubali kuzungusha huku kizungushwe, kikubali kutengenezwa kitengenezwe, ili kiweze kuwa bora. Chochote ambacho unaona ni bora mpaka kinaonekana kwenye macho, kilikubali kupitia mchakato mzito wa kutengenezwa. Haleluya. Wanasema usione vinaelea vimefanya nini? Ndio, ukiona kitu kizuri kinaonekana bora, kilichukua mchakato mzito wa kukiunda. Na ule mchakato ulipitia maumivu mengi. Leo naona mameli makubwa mazito yanaelea juu ya maji. Nisikilize, ungeenda kwenye chumba cha matengenezo yake, ungeonea huruma kama vile vyuma vingekuwa vinalia, namna vinabondwa, namna vinawekewa ile shape, namna vinachomelewa kwa nguvu mpaka inatengenezwa shape na sura inaonekana. Kuna namna lazima ukubali Bwana akurudi akubonde. Haleluya. Akushepu, akuweke vile anataka ili uweze kuwa mtu wa thamani. Yeyote unayemwona ni wa thamani anavutia leo, alipitia mchakato mzito wa matengenezo. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na kuombea neema ya kutengenezwa na Bwana leo katika jina la Yesu.
Amen.
Kubali kuvumilia maumivu yote ili uwe bora katika jina la Yesu Kristo. Sema nitavumilia.
Nitavumilia.
Kutengenezwa kunachukua uvumilivu. Haleluya. Kunachukua subira, kunachukua utulivu. Yote anayetengenezwa lazima katika hali ya utulivu. Hata ukiwakuta hao wafundi waashi wanaobonda vitu, anahakikisha amekibana na clamp vizuri, kisichezecheze, ili anapokibonda kisiwe kinakimbia kimbia. Ili shape itokeze lazima amekibana, amekitaiti vizuri. Kubali Bwana kutaiti, akuonye, akufundishe. Haleluya. Kuna baadhi ya watu ambao hawataki kutengenezwa, hata akisikia mahubiri ya matengenezo hataki kusikia. Anataka mahubiri yanayomfariji tu, yanayomuonyesha namna atafanikiwa, atabarikiwa. Akisikia mahubiri yanayomtengeneza yanakata tabia yake, anataka kumbadilisha vile mwenendo alivyokaa, anakasirika. Anasema hilo kanisa mimi siendi tena. Hawafundishi vile mimi nataka. Ndio maana watu wanabaki kituo kimoja cha maisha kwa sababu wamegoma kutengenezwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna watu leo wanatembea kumbe ni walemavu. Wamekubali kutengenezwa, wamewekewa miguu bandia. Wengine wamewekewa vyuma ndani. Utamwona yuko vizuri, amevaa suruali yake, sketi yake, huyu mtu ni mzima, lakini kumbe amekubali kutengenezwa, amekataa ulemavu. Amekubali ashepiwe, atengenezwe, amekuwa mtu wa kawaida. Pamoja na kwamba udhaifu bado uko ndani, lakini ametengenezwa. Pokea neema kutengenezwa katika jina la Yesu.
Amen.
Hauwezi kuwa sawa ukikwepa matengenezo. Ujana wako, maisha yako, ulezi wako hauwezi kuwa sawa kama mwenyewe hujatengenezwa. Huwezi ukalea wengine wakawa bora kama wewe mwenyewe hujatengenezwa. Kwa nini wazazi wanashindwa kuraise watoto wenye nguvu? Utakuta watoto wanaharibika. Sio kwamba ni mapenzi ya Mungu, sio kama mtu anapenda watoto waharibike au vizazi vipotoke. Ni kwa sababu wewe mwenyewe mzazi huwezi ukatengeneza kitu ambacho wewe huna maarifa nacho. Lazima kama mzazi achongwe pia, atengenezwe, apikwe vizuri, ajae roho, ajae nguvu za Mungu. Mungu akubali kumtumia.
Ndipo anaweza akatengeneza hata kizazi ambacho ni bora. Tunatukalia leo vizazi vinaharibika, watoto hawasikii, sio hawasikii, wewe mwenyewe hujatengenezwa. Inachukua mzazi aliyechongwa ili kuchonga wengine. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Huwezi ukainua vizazi vyenye nguvu kama mwenyewe hujakubali kupitia eneo la kutengenezwa. Bwana anatuwezesha leo. Haleluya.
Amen.
Nasema Bwana anatuwezesha leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ili utengenezwe, inaanza kwanza kukubali kurudi, kukubali kuingia kwenye kutengenezwa, kukubali kurudi na kukubali kwamba nilipotoka nahitaji kuenda kutengenezwa tena. Watu kwa nini watengenezwe? Anajiona yuko sawa muda wote, wanajiitwa Mr. Perfect. Yaani kuna watu hawajui, hawaoni kama kuna muda wanakosea. Hawaoni kama kuna muda hawako sawa. Wewe ukatengenezwa kama uko sawa. Kama kuna mahali pana uvimbe no uone uvimbe, wanakuambia wewe huo uvimbe, mkono umevimba, ukatibiwe. Sasa mimi niko sawa. Hasa kama mwenzetu anasema uko sawa, watakuacha. Haleluya. Wanasema mwenzetu ni mzima, asikii maumivu. Lakini watu wanakuonea huruma, wanasema mbona unaonekana una shida? Tukikuangalia mbona unaonekana ni mgonjwa? Unasema bwana mimi niko sawa. Mimi niko sawa. Huwezi ukatengenezwa usipokubali kutengenezwa. Inachukua kukubali. Sema kukubali. Lazima ukubali. Ukisoma katika Luka 15 kuanzia 17 mpaka mstari wa 20, Luka 15 17 20, tunakutana na mtu mmoja anaitwa mwana mpotevu. Huyu jamaa alichukua mali zote za baba yake, alikosea. Kwa sababu alikuwa hajachongwa, hajatengenezwa vizuri kiuchumi na kutumia mali, akaenda akazitapanya zote. Hamna kitu kinachoingia, anatapanya zote. Akamaliza mali zote. Akarudi sifuri. Lakini huyu jamaa alikubali kurudi kwa babake. Alikubali kwenda kutengeneza tena upya. Anasema katika Luka 15:17, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wako kwa baba yangu wanakula na kunywa na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka. Sema nitaondoka. Inachukua kusema nitaondoka. Inachukua kusema ninaenda tena kwa Mungu wangu. Ninarudi tena. Ninarudi tena. Ninamfuata tena Bwana anayetengeneza. Huu mfungo ni mfungo wa kuondoka kurudi kwa Bwana. Haleluya. Ni mfungo wa kutaka tena Mungu atutengeneze, atufanye vile anataka. Anasema nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Alikuwa anaona watumishi wako kwa baba wanakula, ni watumishi hata si watoto, na mimi ni mtoto, niko huko nateseka, lazima nirudi kwa baba yangu. Akaondoka akaenda kwa babaye alipokuwa angali mbali. Yani unapochukua nia kwamba Bwana, hapana, nahitaji unitengeneze, lile wazo tu linapokuja tokea mbali, tayari mbingu inaanza kukufungukia. Huyu jamaa tu yuko mbali, angali mbali, baba yake akamuona, akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana, na isitoshe akamvalisha pete na mavazi. Alikuwepo mfugo mzuri ndani pale, akasema chukueni na mfugo mzuri, mpeni. Yule jamaa aliyebaki ndani pale akaanza kuona hivyo, ambaye hata mali zake alikuwa hajachukua bado. Akasema hili jamaa limeiba mali za baba, linaenda limerudi na linachinjwa ng'ombe zetu tena hapa. Anapewa na vazi tena jingine. Nisikilize, Mungu anapenda watu wanaotaka kukubali kurudi. Haleluya. Wanaokubali kurudi na kutaka Bwana, tunahitaji matengenezo, tunahitaji kushepiwa upya. Mungu anawapenda na anawaangalisha zaidi. Kuna magari unaona yanatembea, unaangalia hili gari lina namba A. Namba A ni ya miaka hiyo kama 10 na kitu 20 iliyopita. Lakini mbona linaonekana jipya kabisa, bodi kila kitu linazidi hata magari yana namba E. Nisikilize, lilikubali matengenezo. Haleluya. Kuna namna, kuna kitu kinaitwa refurbished. Yaani wanaweza waka refurbish kitu ambacho kiko used, kimechoka, kikatengenezwa upya, kikabadilishwa, kile kitu kinarudi kwenye upya tena. Kinakuwa bora kuliko kawaida. Haleluya. Watu wanaokubali matengenezo huwa wanang'arishwa. Wanaokubali matengenezo huwa wanaboreshwa. So tunapofungua mfungo, utunyenyekeshe na utusaidie kutuingiza mahali pa kufinyonga tena. Haleluya. Kumwambia Bwana niweke vile unataka. Nisikilize, kuna namna Mungu alituumba anataka tuwe. Shetani akatugaragaza. Shetani akaribu hisia, mitizamo, akatuingizia vitu vyake ndani. Tunapoingia mfungo ni kutoa miingizio ya ibilisi na kutengeneza vile Mungu anataka. Sasa kuna miingizio mingine ni gharama kutoa. Inachukua gharama. Haleluya. Inachukua gharama. Inachukua gharama kutoa miingizio ya ibilisi. Kuna hatua zingine watu wamefika mbaya ambazo kutoka pale inachukua gharama kujingoa na kuamua kurudi kwa Baba. Unamkuta binti Analipiwa chumba, amenunuliwa simu nzuri ya milioni 3, amelipiwa usafiri, amefanya nini, lakini ukuta hilo janome ni Freemason. Inachukua nguvu za Mungu kumngoa huyo mtu hapo, kwamba wewe unaenda kuangamia huko kwenye njia za kiibilisi, toka. Inachukua gharama. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kuna vitu vinachukua gharama, kuna umbali watu wanafika, lakini hauna kusudi la Mungu, ni wa kumaliza maisha. So ni lazima ichukue hatua ya kujing'oa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuondoka, kurudi kwa Baba. Sema ninarudi kwa Baba leo.
Ninarudi kwa Baba leo.
Sema ninarudi kwa Baba leo.
Ninarudi kwa Baba.
Nakataa utumwa katika jina la Yesu.
Nakataa utumwa katika jina la Yesu.
Mtu wa Mungu, tafiti ujue wapi unahitaji matengenezo. Kila mtu hapa kuna mahali pake ambapo anahitaji Mungu amtengeneze. Tafiti. Usikae na kuna vitu unaona viko sawa kwenye maisha yako. Tafiti ujue wapi unahitaji kutengenezwa. Moja ya kitu ambacho kikunyima usingizi ni kuona una madhaifu. Kataa kuwa na madhaifu. Tafiti kwamba eneo gani Bwana mimi nahitaji unirekebishe. Hauwezi ukatengenezwa kama binafsi hujui wapi utengenezwe na Bwana. Tafiti wapi unahitaji kutengenezwa. Huyu jamaa alikaa chini, anasema alipozingatia ndani yake kwenye hiyo Luka, akasema ni wangapi. So alikaa chini akaona wapi alipokosea, akazingatia ndani, akasema ninarudi. So lazima utafiti ujue wapi unahitaji matengenezo. Wengi kwa nini hawakutani na nguvu za Mungu? Kwa sababu hawajui nini ambacho kinazuia nguvu za Mungu zisiingie kwenye maisha yao. Kuna vitu ambavyo vinamzuia Mungu kwenye maisha yetu. So ni lazima utafiti ujue eneo gani linamzuia Mungu. Ni uzembe, ni uvivu, ni vitu gani, ni dhambi gani ambayo inanizuia mimi Mungu asikae na mimi. So ninapotafiti sasa ninamwambia Bwana, niko hapa, nitengeneze. Toa kitu ambacho kiko ndani yako. Ondoa, nitengeneze, nichome. Kama ni cha kukata, kata. Kama ni cha kuua, ua, ili mimi nikae vile wewe unataka. Haleluya, haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema mbegu isipokufa ardhini haiwezi kamea na kuzaa tena. Kuna muda lazima tukubali kufa. Ili wewe unaona hapa ni mbegu ilikufa, baadaye likaibuka. So ili uibuke uwe bora, kuna vitu lazima ukubali vife ndani, viharibiwe ili kitoke ambacho ni halisi. So ufalme wa Mungu unaendeshwa na watu ambao walikubali kufa vitu vyao vya mwilini, asili zao zilikufa ili asili ya kiroho iinuke. Hamna namna asili ya mwili ikawa hai na asili ya roho ikawa hai ndani ya mtu. Kama mwili uko hai, una nguvu, utaigandamiza roho yako isiyo na nguvu. Ndio maana tunajinyenyekesha kwa kufunga ili kuinyima miili yetu nguvu za kuzuia roho zetu zisiwe na nguvu. Haleluya. Lazima uchunguze ujue. Daudi anasema kwenye Zaburi 139 ule mstari wa 23. Zaburi 139:23 anasema, "Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu Bwana, uyajue mawazo yangu." Daudi anamwambia Mungu, nichunguze jamani, mimi Bwana. Jijaribu, jua mawazo yangu. Huyu ni mtu ambaye anataka wapi ambapo pana shida. Kuna siku mimi mwambie Mungu nichunguze, nijue. Kwa sababu maandiko yanasema njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe. Nafikiri ni Mithali hiyo 16. Njia zote ni safi mtu machoni pake mwenyewe. Hakuna siku wewe utajiambia unakosea. Kila siku utajiona wewe uko sawa tu. Na maandiko yanasema moyo una tabia ya kufisha. Hakuna siku moyo utakwambia wewe ni mbaya. Moyo kila siku utasema mimi naonewa. Utakwambia hapana, hukustahili hivyo wewe. Umetendewa sivyo. Moyo hautakwambia, lakini mbona wewe ulikosea? Hautakwambia. Kila siku utakuonesha wewe umekosea. Zaburi 10, Mithali 16:2 anasema njia zote ni safi machoni pa mtu, machoni pake mwenyewe. Yaani njia zako zitakuwa safi machoni pako mwenyewe. Hakuna siku mama yangu utajiambia mimi ni mkosaji. Hakuna. Hakuna. Mwizi hata anaenda naiba, akifeli kuiba anajilaumu kweli, kana kwamba alikuwa anaenda kufanya kazi ya halali. Nimekosaje pale kufungua lile geti? Yaani pamoja kwamba anakosea, lakini anajiona ni safi tu. Haleluya. Ukitaka ujue moyo ni wa ajabu, unaweza kuokota leo 20,000 umeweka mfukoni. Unafika mbele umedondosha, inakuuma kuliko hata aliyodondosha mara ya kwanza. Swala ni nini? Isu za moyo. Una ubinafsi. Una ubinafsi, hautaki kuonekana umekosea. So ni lazima utibu moyo wako. Hakuna ugonjwa mbaya kwenye maisha yetu ya kiroho na amani kama magonjwa ambayo yako kwenye mioyo yetu. Ni yanatisha. Na tunaposema kutengenezwa ni kuchongwa hasa mioyo yetu. Kuchonga hasa njia ambazo zinatuambia wewe ni safi na kati sio safi machoni petu wenyewe. Haleluya.
Tunarekebishika katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe unajisikiaje ukikosolewa, mtu wa Mungu? Unajisikiaje ukikemewa? Na kabisa umekosewa, umekemewa. Unajisikiaje? Kale kakimuhemue kakutaka kughadhabika, kutamani hata upigane kale. Ndio tunakaua leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kale kajaziba kakurudishia, kakutokubali kushuka kwamba yamkini labda nimekosea. Tunakamaliza leo katika jina la Yesu. Yamkini ndio kanachelewesha utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu nichunguze, ujue moyo wangu. Ni Daudi alitaka wapi Bwana? Jua moyo wangu, unijaribu. Mpaka anasema unijaribu, yani hebu ni test, niangalie mimi nikoje, uyajue mawazo yangu. Nisikilize, udhaifu ambao uko ndani yako kila mara utasimama kumzuia Mungu asitende kazi na wewe. Udhaifu, ndio maana lazima tutengeneze tu huo udhaifu. Udhaifu ambao umo ndani yangu utazuia kazi ya Mungu isiende mbele. Ni lazima niue. Haleluya, haleluya. So kuua madhaifu ambayo yako ndani yetu ni vita. Ni kazi rahisi kutoa vitu ambavyo viko nje. Ndio maana unaweza kuwa unaonyesha kibanzi kwa mwenzako, ah, yule bwana anachemka sana vitu vyake, lakini vilivyo kwako mwenyewe kwenye boriti yako ni ngumu sana. So mtu mwenye nguvu ni yule anayeweza kuua boriti, vile vibanzi na boriti ambazo ziko ndani mwake mwenyewe. Haleluya. Ndio maana anaitwa nyumbani kwa mfinyanzi, kwamba Bwana tufinyange tena huo ambavyo viko ndani yetu. Udhaifu ambao uko ndani yako ndio utazuia umbali wako usiwe mrefu na Mungu. Hakuna kitu ambacho kinahitaji neema ya Bwana kama kuua kitu ambacho kiko ndani yako ulichokizoea. Kuna vitu vingine yani vimekuwa tu ni tabia, hata sio shetani, vinaishi na watu. Kuna namna umejizoeza, namna fulani, namna ya kuongea, namna ya kuchukulia vitu, namna ya maisha, imekuwa tu ni tabia imo ndani. So ndio maana mwingine anaweza hata katubu, lakini kwa sababu ni kitu anakiishi tu kimo ndani, amezoea, anajipata ni mtu leo anatubu na leo kwa machozi, kesho tena anakuta leo anaribu na machozi, mpaka anafika tu anasema hiki ni kitu inawezekana kisameheki au hakiwezekani kushinda, kwa sababu ni tabia. Kumbe kabla ya kutubu ni lazima ujue huo udhaifu na uue kwanza. Haleluya. Kuna vitu vya kuua na kuvikata mizizi, vimeweka mizizi mirefu, vimejichimbia mizizi ndani sana kwenye mioyo yetu. Ni lazima tuchimbue mpaka ile mizizi tuing'oe. Haleluya. Ili visiweze kuota tena na kutusumbua katika jina la Yesu. Unapokea hiyo neema leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna madhaifu ambayo yamo ndani, lazima tuyaue. Watu wa Mungu, alikuwepo mtumishi mmoja wa Mungu mzuri anaitwa Paulo. Pamoja na upako wote wa mtume na alishaenda hadi mbinguni Paulo, lakini anasema kuna dhambi, udhaifu ulikuwa ndani, ulikuwa unamzuia kufanya kama anavyotaka kufanya. Kuna namna unataka uombe uwezi, kuna namna unataka ufanye hivi unashindwa kwa sababu ya udhaifu ambao uko ndani. Warumi 7:15 tusome mpaka mstari wa 17. Udhaifu ambao uko ndani utazuia kukutana na Mungu, lazima ushinde. Warumi 7:15 mpaka 17. Paulo anasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Angalia mtu wa Mungu, asiolipenda ndo anafanya nini? Anasema ninalolichukia ndo nafanya ndo nalitenda. Baadaye akagundua kwenye mstari wa 16, Warumi 7:16, anasema lakini kama nikitenda lile nisilolipenda na ikiri ile sheria kuwa ni njema, basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, ila ni ile dhambi ikao ndani yangu. Kwa tafsiri nyingine ni ile tabia ambayo imo ndani imechimba mizizi, inanifanya tu hata nataka kutenda wema sitendi, nakuta nimetenda ubaya. Tunaiua hiyo tabia leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema tunaiangamiza leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Udhaifu ambao uko ndani, umekaa ndani ya mtumishi wa Mungu Paulo, unamzuia kutenda haki, unamzuia kufanya vile Mungu anataka. So tuko ibadani leo kumsihi Mungu achonge mioyo yetu, arekebishe vinavyofanya tushindwe kuenda kama vile Mungu anataka katika jina la Yesu Kristo. Hivyo vitu vitazuia tusimuone Mungu. Tutafunga kia tutamuona Mungu kwa sababu gani? Kuna udhaifu tu hatujaruhusu utoke. So kufunga kwetu ili tumuone Bwana lazima tuue vilivyo ndani yetu vinavyomzuia Mungu. Ni wakati kumwambia Bwana, nini hicho kimesimama kama ukuta kuzuia nguvu zako zisinijilie? Leo nakibomoa katika jina la Yesu Kristo. Alikuwa mtu wa Mungu mwingine anaitwa Yoshua. Ameitwa na Bwana na kusudi la Mungu kubwa, lakini anapoenda kusimama mbele za Bwana kila mara alikuwa anaonekana amevaa mavazi machafu. Ulimwengu wa roho hatuendi na hizi nguo zetu. Unaweza kuwa umepigilia pamba kali, Brand kubwa, Gucci, sijui Balenciaga, sijui nini, za mamilioni. Kuna brand mtu anavaa tu ka t-shirt milioni 2, ka t-shirt tu ka kawaida ambako hata ukichana na wembe kaachana. Mtu juu mpaka chini ametoka hata na milioni 10. Lakini ulimwengu wa roho hatuendi na thamani za nje za mwilini. Mtu amependeza, amejiweka vizuri, lakini rohoni ni jitu linatisha mbele za Bwana. Kuna mavazi tunaenda nayo rohoni ambayo hayanunuliwi kwa pesa za damu na nyama. Mavazi tunaenda nayo rohoni ni mavazi ya mionekano ya mioyo yetu, ndiyo yanasafisha mavazi yetu, namna mioyo yetu ilivyo na namna umetengenezwa. Angalia kwenye Zekaria 3 mstari wa 3 mpaka wa 4, tunamwona mtumishi wa Mungu na mavazi yake ulimwengu wa roho. Anasema basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa amesimama mbele za malaika. Hebu sikiliza, yuko mbele ya malaika lakini nguo zake zilikuwa chafu sana. Ni mtu wa Mungu huyu, ameokolewa kama mimi na wewe, lakini kila mara akienda mbele za malaika mavazi yake yalikuwa machafu. Yamkini nje alikuwa amevaa joo safi, amefua na kilemba, zamani alikuwa anavaa na vilemba, ametakata mtumishi wa Mungu na mshipi mzuri, lakini ulimwengu wa roho malaika wanamuona amevaa nguo chafu. 4, anasema naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi haraka sana, huwezi kusimama mbele za Bwana hizo nguo zile uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama nimekuondolea uovu, nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Aliondolewa uovu mtu wa Mungu. Ni wakati wa kumwambia Baba, vazi ambalo linaonekana ulimwengu wa roho kama ni chafu, Baba livue katika jina la Yesu. Haleluya. Inachukua kwanza kukubali na kujua kwamba vazi gani unaonekana nalo. Utajuaje kama vazi lako lina shida? Utaona ukame, maombi hayaombeki, ujue vazi lako lina shida ulimwengu wa roho. Upenyi kiroho, vitu haviendi, ujue vazi lako lina shida. Kwa sababu ulimwengu wa roho kuna sare ya mitembeo ya Mungu. Kuna uniform ukionekana nayo, haupo nayo, huwezi ukakutana na mguso wa Mungu. Wakati nguvu za Mungu zinatembea, zinakutana na vazi lingine jeusi ti, haziwezi kuzifikia. Kuna namna sare ya mbinguni. Sema navaa leo sare ya mbinguni.
Navaa leo sare.
Ninatoa sare ya kidunia katika jina la Yesu.
Sare ya kidunia.
Ndio maana maandiko yanasema msisumbukie mle nyinyi mle nini? Msisumbukie hivi vitu vya mwilini. Tusumbukie roho zetu zimpendeze Bwana. Mmoja wa watu wanaoheshimiwa katika hii dunia ni watu ambao mioyo yao imemwelekea Mungu na mavazi yao yanaonekana ni masafi. Hata watu washirikina, watu wapiga ramli, wakikutana na wewe njiani, wakuangalia na mavazi yako, wanakuchungulia rohoni unaonekaneje. Vazi unaonekana nao rohoni ndio linawatishia kwamba wewe sio mtu wa kukugusa. Ulimwengu wako wa roho unavyoonekana ndio unaamua maisha yako yashambuliwe na nguvu za giza au yasishambuliwe. Wengi tunapigwa vita, tunapigwa na nguvu za giza mavazi yetu. Nikiona nasongwa mimi na nguvu za giza muda mrefu, wala sinaga shida. Ninaanza kuangalia wapi ambapo nimefungua mlango. Maana ninajua kuna doa mahali, lazima nilishughulikie. Haleluya. Ukiona vita vingi, safisha vazi lako. Sema tunasafisha leo katika jina la Yesu.
Nasafisha leo.
Na sabuni kubwa ya kusafisha mavazi yetu ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni inasafisha na kutuwezesha kabisa kuwa safi mbele za Bwana. Haleluya. So lazima tujilazimishe kuvua vitu ambavyo vinatutenganisha na Bwana. Malaika akasema mtoeni. Angeweza hata kugoma kutoa, lakini akakubali na Mungu akamsaidia. Vinywa vyetu tunavyoenda mbele za Bwana vinaweza vikasimama kama kizuizi cha kumuona Mungu. Sema kinywa. Nimeenda hospitali siku moja. Nafikiri ni Kaloleni hapo. Sikuwa nina issue gani. Yeah. Nimeenda nikawasikia madokta wa dento, madokta wa kinywa. Wengine walikuwa pale wako intern wanafanya mafunzo pale na madokta wakubwa wanaowasimamia. Dokta akamuuliza mmoja pale, mimi nimekaa tu nawasikiliza. Akasema sehemu gani kwenye mwili inaongoza kwa uchafu kuliko sehemu zote? Wakaangalia wale wanafunzi, mmoja akasema kinywa. Akasema umepatia. Nikashangaa, kinywa? Kibiology, mdomo kwenye mwili ndio sehemu chafu kuliko sehemu zote. Bwana asifiwe sana. Kinywa. Achana tu na mwilini, rohoni ndio kinaongoza kuzuia watu wengi wasikutane na Mungu. Maandiko yanasema mdomo mdogo, ulimi ni kama kiberiti kidogo ambacho kinaweza kikachoma msitu mzima. Maneno yanaweza yakaumba vitu vikubwa na yanaweza kabomoa kwa ukubwa sana.
Maneno tu madogo, kauli tu ndogo, neno tu moja linaweza likaharibu kila kitu kwenye maisha ya mtu. Ulimi, mdomo ni eneo la kuchunga kupita kawaida tunapofunga na kuomba. Alikuwepo mtu wa Mungu mmoja kwenye Isaya 6:4, Isaya 6:4 mpaka 6, anaitwa Isaya, huyu mtu wa Mungu. Kulikuwepo na nguvu za Mungu zimeshuka. Maandiko yanasema Isaya 6:4, na mizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, na nyumba ikajaa moshi. Nguvu za Mungu zimeshuka. 5 anasema ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme, Bwana majeshi. Amekaa mbele za Bwana midomo michafu. Na maserafi alikuwepo, mstari wa 6. Anasema kisha mmoja wa maserafi akaruka akanikaribia, naye alikuwa amebeba kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo toka juu ya madhabahu, akamuwekea lile kaa la moto kwenye mdomo, ndio kumsafisha jamaa. Kuna watu wanahitaji kaa la moto kwenye vinywa vyao. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Haleluya. Kaa la moto likamtakasa huyu bwana. Amesimama mbele za Bwana. Sio kila kitu cha kuongea. Sema sio kila kitu cha kuongea.
Sio kila kitu cha kuongea.
Kuna muda kunyamaza ni kuongea pia. Haleluya. So kuongea sana kuna haribu nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Mdomo. Unapofunga jizuie, mtu wa Mungu. Haleluya. Jizuie kuongea sana. Sababu kuna muda tena wakina mama mna neema kubwa sana ya kuongea. Kuna mwana saikolojia moja inasema kwa siku mnabidi muongee maneno zile 100,000 na ngapi? Kwa siku maneno 100,000 mwanamke inabidi aongee. So usipofikisha maneno 100,000, ukipata nafasi ya kuongea utajikuta unafunguka tu. Haleluya. So lazima ujiwekee kizuizi cha kuongea. Sababu kwenye kuongea ndio tunaingia kwenye mtego na tunanaswa na mitego mingi. Kuongea. So kama una shida ya kuongea sana, mwambie Bwana nitengeneze kinywa changu. Kuna muda itabidi tu uzinogeshe story zipendeze, mtu anayekusikia avutike. Kuna mwingine inabidi upambe picha ya kitu unachomueleza hata kama kiko kwenye ile sura. Inabidi ukipambe, ukipake nakshi, ukipake mafuta ili anayekusikia asikie aseme yes. Sasa umemfailisha msikilizaji, amecheka, amefurahi. Yes, dhambi sio zake. Wewe ndio umebaki na rundo la mzigo. Haleluya. Tuchunge tunachokiongea. Tusiongee kufurahisha mtu. Tuongee kumfurahisha Bwana mabwana. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema sehemu moja, maneno yenu yawe ndio ndio, pene sio pawe sio. Mengine yote anasema yanatoka kwa Ibilisi. Mitego mingi ya maisha ya watu inatokana na vinywa vyao. Sema Bwana nisaidie kupunguza kuongea sana.
Bwana nisaidie. Punguza kuongea sana.
Mizaa. Maandiko yanasema kwenye Zaburi ikisoma 1:1 mpaka 3:4 hapo, anazungumza kukaa kwenye baraza la mizaa. Tusikae mizaa, tusizidi mizaa. Utani uliopitiliza, hakunaga utani mbele za Bwana. Haleluya. Utani uliopitiliza, utani mwingine ni uongo, utani mwingine ni makosa. Haupaswi kuwa mtu wa mzaa uliopitiliza. Hiyo ni kiasi. Ndio maana kuna tunda la Roho linaitwa nini? Kiasi. Especially hivi tunavyokaa uweponi mwa Bwana, ni kujilinda mno na vinywa vyetu. Haleluya. Kuna watu toba tu haitoshi, inahitaji kaa la moto. Kwa hiyo mwambie maserafi, kama kuna kaa la moto tena kubwa, weka kwenye kinywa changu. Haleluya. Unisaidie niongee kwa usahihi katika jina la Yesu. Haleluya. Fanya mazoezi ya kujifunza kunyamaza na Bwana akusaidie sana. Nasema na Bwana akusaidie sana.
Amen.
Kuna watu wanakuambia wewe unadharau, mbona tunaongea wewe uongei? Unajua unadharau sana wewe. Waambie aise, naogopa kuongea sana. Nimefundishwa kwamba kinywa kinaweza kikanifanya niende jehanamu. So sina cha kuongea, acha tu leo nikae na mimi nisikilize. Nikiwa nacho nitaongea. Mwambie zaidi sana, hebu tufungue Mithali. Mwambie ninaweza labda kuongea tu neno la Mungu. Kwa nini tusijadili neno la Bwana? Wote wataamka wataondoka. Kwa sababu wengi hawapendi, wenye giza hawapendi vitu vya nuru. Haleluya. Ndio. So bora wakuona unadharau, wanasema wewe uongei, lakini wajue msimamo wako kwamba mimi sio kitu cha kuongea. Amen, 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 amen.
Amen.
Saluni umeenda mwenyewe kuwapa kichwa chako wasuke. Umewapa kichwa, hujawapa mdomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila unachoongea ushadadie ujibu. Amina. Wakina mama na saluni. Watakupa story. Nani alifumaniwa na nani? Si nani alishikwa na nani? Si nani kwa na nani? Usiniambie.
Unataka uanze kufunuliwa ilikuwaje? Kwa ameenda kwao. Unataka upate mkasa mzima. Unaenda nao kumnajisi na mzee wako nyumbani. We, nimekuwa huko nimesikia. Unaenda nao kumlisha Hawa huyo, anaenda kumpa tunda Adamu. Unaenda kummwagia naye mkasa mzima, baba naye hoi na story. Mnafundisha hata wanaume wanakuwa mbea. Bwana turehemu sana. Haleluya. Bwana tuponye. Amen. Maneno ni mazuri lakini yawe na kiasi. Na hamna vitu ambavyo watu wanapenda kama kusikia vitu vya watu. Ilikuwaje? Iliendaje? Kwa nyumba inauzwa hii. Amekopa. Kwa benki wanaenda kuchora, wamechora. Kwa hiyo alikopa milioni ngapi? Alianzaje ni wewe havikuhusu mikopo ya watu. Sio ukaenda kumsaidia. Kutaka kujua vitu vya watu. Mtu wa watu anapitia hali ngumu, yuko na nguo na gauni lake moja kutwa. Jamani ile gauni, watampa jina kwamba anayevaa gauni la pinki jamani. Watampa jina jamani wa nguo ya njano yule. Muombe mwenzako anapitia mapito. Huo muda unaotumia kumsema mtu mapito, masengenyo. Biblia imekanya masengenyo. Na nimegundua wasengenyaji ni waombaji wazuri, ila tu shetani ameua uombaji wao, amewapelekea kwenye masengenyo. Muda wale maneno kuwa mengi, geuza kwenye kumwomba Bwana. Haleluya. Bwana aponye vinywa vyetu katika jina la Yesu.
Amen.
Roho ya maneno yasiyo na staha, yasiyofaa, tunaiua ndani yetu katika jina la Yesu.
Amen.
Ndio. Mwisho lazima ukubali kugeuka. Sema kugeuka. Ili Mungu akutengeneze, kubali kugeuka. Kugeuka. Moja ya vita vya maisha yetu ni vita vya kugeuka. Watu hawataki kugeuka. Watu wanatupia vitu vingi, lakini kugeuka na kuacha hawataki. Ili utengenezwe ni lazima ukubali kugeuka, kwa maana nyingine kubadilika. Kugeuka. Maandiko yanasema kwenye Hosea 7 ule mstari wa 8, anasema Efraimu ajichanganya na mataifa. Efraimu ni mkate usiogeuzwa. Efraimu ni mkate usiogeuzwa. Jamaa amejichanganya na mataifa. Haya, njoo utubu, hataki. Amekuwa kama mkate usiogeuzwa. Chapati yote unayoipika, moto umekoka tu upande mmoja, haiwezi kuwa chapati. Inaiva ukiwa unageuza huku, unageuza huku. Kitaka kuchemka huku, unageuza tena huku. Ndivyo Mungu anataka tu, ili tuive vizuri, tuvutie, tulike. Ni lazima uwe mtu wa kugeuzwa, geuza. Anasema huyu jamaa ni mkate usiogeuzwa. Ameiva upande mmoja. Ameungua. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Kubali kugeuka, sema kugeuka.
Kugeuka.
Vita vya maisha ni vita vya kugeuka. Kwamba ninaamua kuomba Mungu sasa. Ninaamua kugeuka kuwa mtu wa namna fulani. Ninaamua kutoka kwenye mahusiano maovu, naamua kusimama na Bwana mpaka wakati wangu utapofika. Kugeuka. Unapogeuka ndio hatua ya kwanza kutengenezwa na Bwana. Mungu hawezi kutengeneza mtu mwenyewe hajageuka. Huwezi ukatengenezwa kama ndani yako unajua hisia zako na undani wako kabisa umekataa kwa vile unataka. Kilichomo ndani yako ndio kikutoke nje. Haleluya. Lazima ukubali kuamua kubadilika. Inachukua maamuzi. Tunaona Yoshua 24:15 anasema chagueni hivi leo. Yoshua 24:15. Yoshua aliwaambia watu, chagueni hivi leo nani mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi, lakini mimi na nyumba yangu namtumikia Bwana. Huyu jamaa alikuwa na msimamo, mimi ninasimama na Bwana. Alikubali kusimama na Mungu, alikubali kugeuka, kuachana na miungu, kuto kuinamia miungu, alikubali kusimama na Bwana. Akamwambia, na nyie chagueni. Chagueni kugeuka. Kama mtatumikia miungu tumikieni, lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Ilifikia toko na ufunuo wa Yohana, watu wamekomaa hata kugeuka, akasema basi hatutaki watu baridi. Kama umeamua kuwa baridi, kaa baridi. Kama umeamua kuwa moto, kuwa moto. Usiwe vuguvugu. Mahali pengine akasema kwa ufunuo, kama watu wanatenda uovu watende sana, na wanaotenda haki watende sana. Bwana asifiwe sana. Tafika tu utaenda mbinguni, utasema sasa si heri tu ningekuwa tu mtu wa duniani tu wa kujiachi, kuliko kukaa tu vuguvugu vuguvugu vuguvugu, mwisho wa siku inakuwa hatari. Kuna mwingine atachoma moto atasema acha mimi nirostiwe tu. Dunia nimekula. Haleluya. Lakini sasa sisi wapendwa, kama huku na dunia kidogo, huku ustarehe kwa Mungu, hutaki kustarehe na uwepo wa Bwana. Upo katikati. Nafika hatua umenaswa, mauti imekupata huko jana. Unajuta. Unaenda kufananisha na watu ambao hawajaimjua Mungu hata siku moja. Wamedumu kwenye dhambi miaka yote.
Hata wanaungua kwenye moto wanasema kweli tulistahili, tumecheza na ulimwengu. Sasa sisi ambao tumeamua kusimama na Bwana tugeuke, tuamue kusimama ili tusio tukajutia siku za mwisho. Bwana asifiwe sana. Tusimame tu na huyu Mungu wetu, atatutetea. Hakuna starehe nzuri kama kukaa uweponi mwa Bwana. Bwana tupe hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema Bwana tukarabati upya na tupe hiyo neema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Inaanza kwanza kwa kugeuka. Inaanza kwa kugeuka. Wengi wanaferi kwa sababu ya kukosa nguvu ya kugeuka. Kugeuka kunahitaji nguvu pia. Wengi wanashindwa kutembea na Mungu kwa sababu walikosa nguvu ya kugeuka. Mmoja wapo alikuwa ni mke wa Lutu. Mke wa Lutu alikosa nguvu ya kugeuka, kusimama na msimamo wa Bwana. Mwanzo 19:26. Mwanzo 19:26 anasema, lakini mke Lutu akatazama nyuma akawa nguzo ya chumvi. Sema sitakuwa nguzo ya chumvi katika jina la Yesu. Mungu amesema msigeuke nyuma Sodoma, mimi ninaichoma. Msiangalie nyuma, nendeni mbele. Ah, mke wa Lutu akasema tu mifugo twangu, tukuku twangu. Wamama wafugaji tena. Tukondoo twangu. Kwa nini naacha? Tunaenda mahali hatuelewi. Nimeanza ndo kujijenga. Ah, akageuka kuangalia kuisha mali yake. Akageuza nguo yake. Lazima uwe na msimamo, nimeamua kwenda mbele, naenda mbele na kutii sauti ya Bwana. Haleluya. Inahitaji nguvu kugeuka. Kwamba ninaamua kugeuka kumwangalia Bwana, siangalie nyuma. Kama kuna vitu vya kuviachilia, unaviachilia kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Wadada mpo nyumbani mwa Bwana. Kuna watu wanakuahidi, unasema mwanaume ndio huyu, amepaki usafiri mzito, lakini anakusukuma jehanamu. Geuka, acha. Hivyo ni vya muda. Bwana asifiwe sana. Hamna mtu amezikwa na marenji. Hamna mtu amezikwa na mapesa. Vyote tunaviacha hapa duniani. Visiue utu wako, visiue kitu ambacho kipo ndani yako ni cha thamani. Can you imagine? Biashara hii dunia ni biashara ya nafsi. Mtu yuko tayari achinje mama yake ili awe tajiri. Mtu yuko tayari afanye uovu gani anataka. Lakini Mungu anatafuta nafsi ya mtu. Nafsi na nguvu kuliko kawaida. Mtu yuko tayari atoe hata nyumba ili alale na mtu. Anatafuta nini? Kuna kitu cha thamani, wewe unaona amekupa nyumba, kumbe kuna kitu ameiba ndani yako kuliko hata nyumba. Mwenzako anaenda kupata nyumba 100, wewe amekupa moja. Ameiba utukufu na nyota yako. Na unapotea utukufu unakuwa sifuri. Nisikilize, nafsi ya mtu ina thamani kuliko pesa, kuliko mabilioni yoyote. Ndio maana mbingu huwa inairisha kushangilia mtu mmoja anapookoka, kuacha giza, kuacha dhambi. Nafsi ya mtu ina nguvu kuliko kawaida. So lazima uwe mtu wa kusimama na kukubali kugeuka. Kwamba Bwana, naamua kusimama na wewe. Naamua kusimama na wewe, sitaki kuwa nguzo ya chumvi. Haleluya, haleluya. Haleluya. Lakini Bwana akaniambia kinachochelewesha watu kutengenezwa ni uchanga kiroho. Haleluya. Ni kuto kumjua Mungu ndio kunachelewesha watu kutengenezwa. So lazima ukubali kuingizwa kwenye mchakato wa kukua, kufundishwa, kupikwa vizuri. Haleluya. Lazima utengenezwe. Lazima utengenezwe. Kubali kujifunza masomo ya wokovu. Kubali kupitia madarasa ya wokovu. Kubali kuingizwa kwenye josho ili utengenezwe tena. Ujue maombi, ujue namna ya kutembea na utakatifu, ujue namna ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ujifunze namna ya vitu vingi, matunda ya roho na vitu, ujifunze ili uwe na nguvu. Mwingine anashindwa kugeuka kusimama na Bwana kwa sababu hana maarifa ya kutosha ya kumsaidia. Haleluya. Bwana tusaidie katika jina la Yesu.
Amen.
Mfungo huu siku 40, jizoeze. Ndio maana tunasoma hayo maandiko na neno tutagawiwa na ambao hatuna kusoma Biblia kwa hizi siku 40, Agano Jipya lote. Ukisoma hilo neno kama ni wanafunzi, Mungu akusaidie soma. Kama unaweza kusoma kitabu lote hili, huwezi shindwa kusoma chapter 6 kwa siku au 7. Soma, zitabadilisha maisha yako katika jina la Yesu. Kubali kukua kiroho ili Mungu aweze kukutengeneza na kukufanya vile amekusudia. Matengenezo ya tabia yanahitaji mtu aliyekomaa, aliyekuwa. Kwamba hiki kitu sio, kuna mawazo yanakuja kichwani. Nguvu ya neno iliyo ndani yako ndio litakuzuia kwamba hapana, haya mawazo ya kishetani. Kadiri unakomaa, una muda unamuona kabisa shetani huyo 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 anakuja kwenye akili, unamwambia no, mimi sipo hapo baba. Sipo hapo. Ninamjua Mungu ninamtumikia. So utaanza kuchanganua, hutajipata tu umenaswa kwenye mtego. Utakuwa na capacity Ya kumjua Ibilisi na kumzima kuanzia kwenye uwanja wa mawazo kabla ya kuingiza kwenye mtego. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sijui kama kuna watu wanataka kutengenezwa humo ndani.
Amen.
Sijui kama kuna watu wanataka kupondwa pondwa na Bwana. Maandiko yanasema mtu mwana ambaye anapendwa na Bwana atamkemea, atamrudi. Mungu kuna muda atakukemea, atakupitisha mahali pagumu ili akushape vile yeye anataka. Haleluya. Huu mfungo ukutengeneze mtu wa Mungu. Uache alama kwenye maisha yako. Haleluya. Huu mfungo kufanye wa maana. Huu mfungo ubadilishe maisha yako katika jina la Yesu. Tusimame kwa miguu yetu sasa. Tukwenda kumwambia Bwana ni nini tumejifunza. Inachukua kwanza kujua eneo gani unahitaji kutengeneza. Lazima ujue wapi na umlilie Bwana kwamba hapa Bwana nitengeneze, hili eneo Bwana nitengeneze, hili eneo Bwana nahitaji kugeuka, nahitaji kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana.